Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali sana like pia subscribe Baraka1 TV. Joseph Kabila Kabange yuko katika hatari ya kuweza kuuawa, na pia gavana wa Kivu ya Kusini Jean-Jacques Purusi aonekana kuwa gavana bora ambaye hajawahi kutokea tokea Kivu ya Kusini iweze kukatwa na kuwa kama vile mkoa. So hizi ndizo habari kubwa mbili ambazo tutakwenda kuzizungumzia na kuzichambua kwa makini zaidi, ili kuweza kuwa na uwiano na uingiliano katika hizi mambo. Kwanza tuanze na hili swala la Jean-Jacques Purusi. Jean-Jacques Purusi amekuwa ni mtu wa kipekee sana ambaye ameingia katika utawala wa mkoa wa Kivu ya Kusini na amekuwa akifanya kazi mara nyingi ambazo zinaonekana kwa ajili ya faida ya wananchi kiujumla. Tafahamu tu kwamba Jean-Jacques Purusi ni mtu ambaye ametokea katika upande wa chama cha AFDC kama sikosei, ya Bwana Bahati Lukwebo, na hivyo kuweza kufanya kazi kwa maslahi ya jamii tofauti na jinsi ilivyokuwa inatarajiwa na jinsi ilivyokuwa inategemewa kwamba viongozi wengi wa Kongo wanafanyaga kazi kwa maslahi ya viongozi wao wakubwa wale wa MA, Autorite Morale, wale viongozi wa chama. So kwa upande wa Purusi kidogo kumekuwa kuna utofauti. Huu bwana tokea ameingia madarakani amekuwa na system ya kwanza kutembelea maeneo mbalimbali. Yani kama zile system za Magufuli zile unazijua kwamba zile anafika sehemu hivi kwenye watu wanaouza mandazi, ananunua mandazi anakula. Anafika sehemu watu wanachoma nyama hivi, anachukua nyama anakula hivyo, na kutembea tembea maeneo, kuongea na watu kuhusiana na hali ya maisha jinsi iko inaendelea, masuala ya ulipaji wa kodi, kodi gani ambazo zinawasumbua sana wananchi, polisi wanafanya kazi zao vipi, jeshi vipi, wafanyakazi wa umma vipi. Anakuwa anakusanya zile data zote kisha anakwenda kushughulikia matatizo ya wananchi. Na kitu kingine pia Purusi ameweza kusimamia vizuri huu mradi wa barabara ya nambari 5, hii tronso kutoka Bukavu mpaka kufika Kamanyola, sababu iliweza kutangazwa tokea miaka ya nyuma ambako gavana Théo Ngwabidje alikuwa msimamizi, lakini walikula fedha. Mimi swala la walaji wa fedha siwezi kuwa nalificha. Théo Ngwabidje na wenzake walikula fedha za umma, walikula fedha za miradi ya Bukavu, ya Kivu ya Kusini, na hakuna hata miradi ambayo Théo Ngwabidje alifanya maeneo ya Uvira, Fizi na sehemu zingine, lakini kazi kubwa ambayo alikuwa anaifanya ni kwao kule Ijwi. Ukiangalia Ijwi sasa na kanini na kakisiwa tu hivi ambako kako kwenye Lake Kivu. Kwa hiyo hakuna kitu kikubwa zaidi cha ajabu kule ambacho yeye angepeleka miradi ya mabarabara, vitu gani, umeme, maji tusa, lakini pesa nyingi Théo Ngwabidje alikuwa anazikula za miradi ya ukwetu. Na pia Théo Ngwabidje alikuwa ni mtumishi mbaya wa umma, ni mtu mwenye alikuwa na upendeleo sana, alikuwa anapendelea maeneo ambako yeye ametokea, lakini ni tofauti sana kwa Jean-Jacques Purusi ambaye yuko pamoja na bwana Jean-Jacques Elakano, ambao wote ni gavana mkubwa na gavana msaidizi wake. Amekuwa akifanya kazi kubwa kwa ajili ya maslahi ya wananchi, na alikuwa jijini Uvira. Alikuja Uvira, alipokelewa kwa shangwe, amekutana na watu mbalimbali Uvira, amezungumza na wananchi, wamempa mashida zao, matatizo yao, na hivyo kumfanya yeye kuendeleza harakati. Pia akaenda mpaka kuangalia Luanga jinsi ilivyo. Na watu kama Luanga sasa hivi kuna ugumu wa magari kupita, watu wanatumia maji ili kuweza kuzunguka, lakini alisema kwamba kulingana na hii jinsi Luanga iko hivi, hapa lazima tufanye kitu. Hatuwezi subiria tu serikali kubwa wakati serikali ya jimbo ina uwezo wa kufanya mambo makubwa. Tutafanya chini juu tuweze kutengeneza hii barabara ya hapa, na ipo katika programu pia ya barabara nambari 5 kuanzia Uvira mpaka kwenda Fizi, kwamba mwaka kesho hii barabara nayo itatengenezwa. Mwaka huu kwanza barabara kutoka Bukavu ndio inakuja mpaka Kamanyola. Kamanyola pale wataanza gisi ya kushusha mpaka Uvira. Uvira tayari wako wanatengeneza kuanzia kwenda boda mpaka hapa poro ya Kalundu.
Kwa hiyo yote yatawezekana na ni kwa nguvu ambazo gavana wa jimbo iko anaziweka na jinsi iko na tumikisha zile fedha, maana kuna mtu unaweza ukampa project sawa na ana nia nzuri tu lakini akakosa fedha, na kuna mwingine ambaye ana nia nzuri na ukimpa fedha na zile fedha zinatumika vizuri kulingana na jinsi ya kuweza kuisaidia nchi, licha ya wizi wa viongozi wa Kongo wala rushwa, lakini Purusi kidogo anaonekana kwamba atakuwa ni msaada mzuri sana kwa raia, na ndio kitu ambacho watu wako wanategemea kutoka kwake kwamba Jean-Jacques Purusi atasaidia sana nchi na zaidi sana mkoa wa Kivu ya Kusini. So kwa hicho kidogo ambacho tulikuwa tuko nacho kuhusiana na Jean-Jacques Purusi, zaidi tutaongelea kuhusu yeye kwa kulingana na jinsi muda huko unaenda na jinsi tunapata data nyingi kutoka kwa watu mbalimbali ambao wanamzungumziaje Jean-Jacques Purusi, gavana wa Kivu ya Kusini. Hii ni Baraka1 TV. Na jambo la pili ni kwamba Joseph Kabila bwana ametabiriwa kuweza kuuliwa, na hii ni utabiri kutoka kwa mchungaji prophet wa Zimbabwe ambaye anaitwa Uebert Angel, ambaye aliweza kuyazungumzia haya kwa kusema kwamba kuna mtu ambaye ni rais wa zamani anamuona yuko katika hatari kubwa ya kuweza kuuliwa. Mtumishi huu wa Mungu ambaye mtumishi huyu wa Mungu ambaye aliweza kuyazungumza hayo amesema kwa sababu Joseph Kabila sasa hivi yuko nchini Afrika Kusini ambako amekwenda kwenye mapumziko, na akasema kwamba huko huko kuna uwezekano wa yeye kuweza kupoteza maisha, maana wanaomtafuta wanamuwinda kokote ambako ameweza kwenda. Sio kwamba yuko Afrika Kusini akafikiria kwamba yupo katika wakati mzuri, lakini watu watatoka Kongo ambao wanamuwinda na watamfuata kule ili waweze kumua. Anasema kwamba naona nchi moja yenye maandishi matatu ambako naona mtu mmoja anafuatiliwa sana na anatakiwa kuuliwa. Watu ambao nawaona watatoka sehemu moja kwenda Afrika Kusini, na yeye tayari yuko Afrika Kusini akiwazia kwamba kule yuko salama, lakini watu hao watamfuata mpaka kule ili waweze kuyachukua maisha yake. Na hizo ndizo alama ambazo niko naziona, na mtu huyo ni mtoto wa rais wa zamani wa nchi hiyo, na yeye pia aliwahi kuwa rais wa nchi hiyo. Amesema hivyo mchungaji huyo wa huko maeneo ya Zimbabwe, bwana Uebert Angel. Na pia ameweza kusema kwamba katika siku 10 ambazo siku zinakuja, Joseph Kabila aweze kumtafuta yeye mchungaji, yeye prophet, ili aweze kumwambia vitu vingi na aweze kumwonyesha ni wakina nani ambao wako wanamtafuta ili waweze kumua, kwa sababu kuna watu pia wa karibu na yeye ambao wanafanya kazi na yeye Joseph Kabila, ambao wako wanaingia katika mawasiliano na watu ambao wanataka kuyachukua maisha yake. Anasema hii kwamba sio kwamba ni vision kwamba ameona nono, lakini itatokea. Anatoa kama ni utabiri kwamba itatokea endapo atashindwa kumtafuta yeye mchungaji wa Mungu ili aweze kumwambia mambo zaidi na kumuonyesha jinsi gani ya kujikinga na ni nchi gani ambayo anatakiwa aweze kukimbilia ili kujiepusha na haya mambo. Na mwisho wa siku mtumishi wa Mungu akasema kwamba ili njia ya Joseph Kabila iweze kuwa sawa na maisha yake yaweze kuendelea kuwa mazuri, yaondokane na shida, anaona kwamba atoke nchi ambayo atoke katika nchi ambayo ameenda. Kwa kusema huko kuna vitu ambavyo vitakuwa viko vizuri na vitakuwa sawa endapo atasikiliza hivyo na kutoka huko pia aweze kumfuata mchungaji amuonyeshe nini ambacho anatakiwa kufanya. Huu ni utabiri ambao utatokea dhidi ya Joseph Kabila. Na Uebert Angel, mtumishi wa Mungu kutoka Zimbabwe, ndiye ameweza kuyazungumza haya maneno na akasema kwamba mtu huyo ni Joseph Kabila Kabange, mtoto wa rais wa zamani wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wakati huo huku Mama Olive Lembe, Mke wa Joseph Kabila yeye anaendelea kubaki Kinshasa, wakati rais wa sasa hivi Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo aliweza kumshutumu Bwana Joseph Kabila kwamba yeye ndiye kiongozi wa Alliance Fleuve Congo ya Corneille Nangaa, na hivyo kuweza kuleta chachu katika haya mambo na kuonekana kwamba serikali ya Kongo kuna kitu ambacho labda itakuwa iko inatafuta dhidi ya Joseph Kabila Kabange. Ni sawasawa na hilo anasema kwamba kichwa cha Yohana kiko kinatafutwa, muda wowote mtasikia habari kuhusiana na Joseph Kabila Kabange, aidha amekamatwa, aidha ameweza kuuliwa kama alivyouliwa Bwana Chérubin Okende. Mauaji hayo ndiyo yako yanaandaliwa dhidi ya Joseph Kabila. Haya sio maneno yangu, ni maneno ya mtumishi wa Mungu Prophet Uebert Angel kutoka nchini Zimbabwe ambaye amezungumza haya kupitia social networks, na pia alikuwa akihubiri ndani ya kanisa lake huko maeneo ya Zimbabwe. Kwa hiyo wale wa karibu na Bwana Joseph Kabila waweze kumfikishia habari na kumwambia kwamba anahitajika aende aonane na mtumishi wa Mungu ili aweze kupewa mipango zaidi, ajikomporte namna gani, aishi vipi, afanye nini ili aweze kuwa sawa. Na habari ambayo tutakuja nayo baadaye ni kwamba alikuwa makamu waziri wa sheria amewekwa ndani kwa kuweza kula milioni 5 ya dola. Unaona uwezi jinsi wanavyokula pesa za umma. Unaona jinsi watu wanavyokula, wanavyocheza na franga za serikali. Serikali hii hii ya Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Serikali hii hii ya UDPS. So tutakuja kuzungumzia hivyo baadaye. Lakini kwa sasa hivi ndio hali ambayo iko inaendelea huko maeneo ya ndio habari za Joseph Kabila. Inabidi ajichunguze, ajiangalie ili asije yakamkuta ambayo yatakuja kumkuta. Kwa kuweza kukumbusha tu ni kwamba Jean-Jacques Purusi ndiye anaonekana kuwa gavana bora ambaye hajawahi kutokea Kivu ya Kusini. Anafanya kazi kwa maslahi ya wananchi, anatembelea wananchi, anasikiza wananchi. Ile miradi ambayo ilikuwa inaendelea ya jimbo anaiendeleza vizuri sana bila kuwa na inquiétude yoyote. Miradi inasonga mbele na watu wanaona mafanikio ya miradi ambayo iko inafanyika. Na jambo jingine ni kwamba Joseph Kabila Kabange anahitajika kuuliwa. Kichwa chake ni kichwa cha Yohana kinatafutwa kwa udi na uvumba ili aweze kupoteza maisha. Hayo ni utabiri kutoka kwa mtumishi wa Mungu huko maeneo ya Zimbabwe, Uebert Angel, profeta huyu ambaye ameweza kutabiria hivyo. Kwa hiyo ndo vitu viwili vikubwa ambavyo tuko navyo kwa siku ya leo, na hii itakufanya kwamba siku yako iweze kuwa nzuri sana. So ili kuwa kwanza kuwa unapata taarifa zetu kila siku za Baraka1 TV, you better make sure kwamba ni kulike, pia tuna kusubscribe, na hiyo itafanya unapata kila notification. Asante sana kwa wote ambao mko mnatu watch kutoka dunia kote, Tanzania, Kenya, Uganda, South Africa, America, wapi Sudan, Russia, Europe, na sehemu zingine zote, Kinshasa, Lubumbashi, tunaangalika vizuri sana kule, na hivi ikiwa ni asubuhi asubuhi. Kwa hiyo hichi ndio kikubwa sana ambacho B1 TV inaweza kusema. Shukrani za dhati, na tunapenda sana kuona jinsi mko mnakuwa pamoja na sisi. Rajab Akili Kabonga, the one and town DJP, asante sana.